Saa 5 na dakika 45, rais anayeondoka na ambaye ni amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi Uhuru Kenyatta akawasili katika uwanja wa Ulinzi Complex ulioko Lang'ata hapa jijini Nairobi, tayari kwa hafla maalum iliyoandaliwa na Jeshi la Ulinzi ili kumuaga amiri jeshi mkuu huyo anayestaafu. Ni hafla ambayo ilisheheni taadhima zote za kijeshi ikiwa ni tamaduni inayofanywa kumuaga amiri jeshi mkuu anapomaliza hatamu yake kama rais. Rais Kenyatta akapata zamu ya kukagua gwaridi la heshima la wanajeshi wa ulinzi kwa mara ya mwisho.
Tunaimba na kucheza, sote twashangilia. Mmeongoza kwa hekima, kiongozi mwadhamu. Mtaala umeanzisha wa CBC ndio ule. Mmeongoza kwa hekima, kiongozi mwadhamu.
Rais Kenyatta alipata kutumbuizwa na wanafunzi wa shule tofauti za msingi kwa nyimbo na mashairi ambayo yalidhihirisha sifa za utawala wake kwa miaka 10.
It's a joy to behold. We are proud to be Kenyans. May God bless you.
Na ilipofika zamu ya wanajeshi wa ulinzi kuonyesha vifaa vyao vya kukabiliana na maadui mpakani, hawakusita kuonyesha Rais Kenyatta jinsi wanavyoendesha shughuli zao mipakani. Kwenye hafla maalum ya leo, rais anayeondoka Uhuru Kenyatta akaweza kuzawadiwa zawadi tofauti kutoka kwa vitengo vyote vya wanajeshi, wakiwemo wanajeshi wanaostaafu. Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi amempongeza Rais Uhuru Kenyatta anapomaliza hatamu yake kama rais wa Kenya na kusema kuwa miaka 10 walivyokuwa chini ya uongozi wake watakuwa na kumbukumbu za kutosha kumshukuru.
It is true that as you retire, we'll be left with fond memories of Your Excellency's trust and confidence in this institution of the Kenya Defence Forces. We have, as an institution, developed over the past 10 years huge capacities and capabilities across the entire defense spectrum, and this is manifested to a large extent in the number of troops that we currently have, the number of capabilities that have been shown in the documentary, and it is evident for anybody to see how far we have come.
Aidha, Rais Kenyatta kabla ya hotuba yake aliongoza taifa kwa kipindi cha dakika moja ili kumpa heshima mwenda zake Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.